Huenda umetia kitoweo cha mnyama huyu kinywani bila kujua. Punda. Naam. Punda, mnyama ambaye anaaminika sana kutumika kwa shughuli za sulubu kama kubeba mizigo. Lakini kwa wenyeji wa Githunguri, eneo bunge la Mavoko, hawakuamini macho yao mapema leo hii walipoamkia taswira za mizoga hii ya punda wanaodaiwa kuchinjwa usiku wa kuamkia leo.
So far punda ambazo zimepotea hapa kabisa, they are more than 22. Ziko zaidi ya 22 na kuna wale hata wajaripoti zile ambazo zimepotea. Zile ambazo zimechinjwa saa hii tunaona mbili, kuna tatu zilichinjwa pale juu, kuna zingine zilipatikana pale kwa ile manyata ya Masai pande huko juu. So it seems it's the same cartel of people because it is happening within the same area.
Jumba hili ndilo lasemekana kuwa kichinjio,
Mwenye hii nyumba, the owner of this house owns a Kenya bus. Ako na basi ya Kenya bus ambayo ana operate kama basi ya matatu. Then what does that tell us? Huyo ni mtu ako na pesa.
Hakuna mtu anaishi kwa hiyo nyumba.
Na swali lingine nakuuliza, wakati ulipata vichwa, wewe kama mtu mzima na unajua ile shida na watu wanakula nini, hii ni shida, wewe ulifanya nini kama mtu mzima?
Mi sijui kama watu wanakulaga kwa sababu mi sijawahi tu mimi ukua kwa mimi unajua mimi nikuwa kwa matatu, mimi kwa matatu sio rahisi ujue.
Wewe hujui kama Kenya inasema kama watu wanakula punda zinachinjwa?
Mambo ingine sio.
Hujui watu wanakula punda?
Hapana.
na michirizi ya damu iliyotapakaa sakafuni ni dhihirisho tosha kuwa si tendo la siku moja. Mbavu, ngozi na kwato za mnyama huyo zaashiria kuwa kuna mtu ambaye huvuna kwa biashara hii ya kuwauzia watu nyama ya punda.
Na nilikuta hii vitu.
Alafu ukafanya nini?
Mimi ndio niliziweka hapo kwa maji kwa nini? Na nikapigiwa simu na polisi na nikamwambia mimi nitakuja. Na mimi mwenyewe ndio nimejileta.
Mmiliki wa nyumba hiyo, hata hivyo, alitiwa nguvuni na ilimuia vigumu kukabiliana na wakazi waliokuwa si tu na hasira bali hasira za mkizi.
Haukushtuka?
Haukuona ni kitu ya ajabu?
Sasa unasema mimi nilistuka karibu nianguke.
Maafisa wa usalama wakalazimika kuzuia watu kupora kwenye nyumba hiyo. Kwa sasa polisi wanaendeleza uchunguzi ili kujua watekelezaji wa yote haya. Victor Wetende, Citizen Nipashe.